Sababu ukapenda dunia, sikia, utakuwa naongea tu ni mambo ya dunia. Dunia ikishatawala roho yako, ujue kwamba mambo ya dunia tu ndio itakuwa katika kinywa chako. Wakati ukasirika ni mambo ya dunia, mambo ya kuvunja watu. Ukakuwa na watu wenye hawamjui Mungu, ni mambo ya dunia tu ndio utaongea. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, tunakuwa siku za mwisho na ni wakati sasa wa kupenda mambo ya mbinguni. Inua macho yako kwa Bwana, inua macho yako mbinguni. Ni wakati wa kuangalia sasa, Baba, wataka nifanye nini ili wakati utakuja mimi nikuwe tayari. Kama huyu tajiri ambaye tuliyemsoma siku ya leo alileta mfano mzuri, ijapo aliposirika, ijapo aliwaka asira, Luka sura 18 kwanza mstari wa 18, ijapo alisirika, lakini alikuwa na nia ya mzuri, alikuwa na nia ya kuingia mbinguni. Sikiliza mpendwa, najua uko na nia ya kuingia mbinguni, na vile uko na hiyo nia ya kuingia mbinguni, unatakiwa kitu kimoja, ni kufanya mapenzi ya Mungu. Na ujue kwamba mapenzi ya Mungu haiwezi kuwa kitu ya kukufurahisha kila siku. Kuna makati mapenzi ya Mungu inaweza kuwa kinyume na vile wewe unataka. Basi timiza tu mapenzi ya Mungu na hapo Mungu atakukumbuka. Napenda kuomba na wewe ujue kwamba mtu wa Mungu, najua uko binadamu, kuna wakati unamkosea Mungu. Natafuta kuomba maombi ya kwanza, napenda kuomba mimi na wewe ni kuomba msamaha. Ni maombi ya kuomba msamaha. Kama unajua uko unanisikiliza sai, ikiwa unatambua kwamba mwenendo wako si sawa vile Mungu anataka, tafadhali mpendwa, niruhusu mimi na wewe tuweze kuomba na tuweze kumrudilia Mungu. Karibu sana mpendwa, jiangalia maisha yako ya jana, jiangalie vizuri, jiangalie. Unaona kwamba neno la Mungu lasema hakuna aliye mkamilifu isipokuwa Baba mwenyewe. Ndio vile huyo tajiri alimuita Yesu mwalimu mwema, Yesu akamuita hakuna aliye mwema isipokuwa Baba mwenyewe. Najua uko binadamu na kuna wakati unaanguka katika dhambi. Basi kwa hiyo dakika nitapenda kuomba na wewe. Nitapenda kuomba na wewe. Funga macho yako. Tutenda kumwambia Baba atusamehe. Unajua kwamba neno la Mungu linasema katika Warumi 6:23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Unajua kwamba kupenda dunia nayo ni dhambi. Unajua hiyo? Unajua kwamba kusema bongo ni dhambi na inakutenga na Mungu. Sababu kuna watu wengi sana kusema uongo hawaogopi tena. Kwa nini? Walishakumbatia dunia. Na ukiwaambia sababu ya kutubu wanaona hasira kama huyo tajiri. Sikiliza, ni wakati wa kuacha vitu vya shetani. Mwachie shetani bongo yake. Mwachie shetani zarau yake. Mwachie. Mwachie shetani kiburi chake. Wewe ni mtoto ya Mungu. Mwachie shetani tamaa za dunia, tamaa za anasa, mwachie shetani. Mwachie shetani tamaa za pesa. Neno la Mungu linasema hakuna yule atakayetumikia mabwana mawili. Na leo hii mahali uko unanisikiliza, kubali mimi na wewe tuombe. Funga macho yako basi tumuombe Baba. Sema, Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja mbele yako na nikasema, Baba, unisamee kwa dhambi zangu na kwa makosa yote. Kweli nimekukosea, kweli nimeenda mbali na wewe. Baba, unitakase niwe safi kwa jina la Yesu. Naomba kweli unioshe kwa damu yako niwe mweupe, usihesabu tena makosa na dhambi niliyotenda mbele yako, kwa maana maovu ni mengi. Kwa huruma yako Baba na kwa mapendo yako unisamee dhambi zangu zote, unitakase niwe safi mweupe hata kuliko seluji, ukaniosha kwa damu ya Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Acha nikuombe mpendwa. Baba Mungu wa mapendo, naomba Baba rehema zako iwe juu ya ndugu yangu na kila mtu mwenye kunisikiliza. Baba, umurumie. Umejua ni binadamu eko na madhaifu yake. Kupitia huruma yako, kwa maana upendo wako ni mkubwa zaidi kuliko dhambi ya binadamu. Bwana, kwa ajili ya kazi ulifanya msalabani, tumetoa dhambi zetu mbele yako Baba na ya ndugu huyu. Umsamee Baba, Musamee Mtakatifu, umhurumie Baba. Amekutaka, ametaka aone uso wako, ametaka aingie mbinguni. Umhurumie Bwana, usihesabu wingi wa makosa yake, usihesabu wingi wa zambi zake. Baba, mahali eko na nisikiliza sai, naomba uguse roho yake na maisha yake. Baba, umubadilishe. Baba, umsamee. Baba, umfanye awe mpya. Baba, umtendee tena mambo mapya, mjenge tena upya Bwana. Kweli huruma yako yaonekane juu ya maisha yake, ukimtakasa kwa huruma yako, ukimtakasa kwa neno lako, ukimtakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Baba kwa huruma, asante Baba kwa mapendo ya msalaba, asante Baba kwa wema wako, asante kwa makubwa yako. Uinuliwe Bwana. Namuombea ndugu yangu, ndugu yangu nakuombea baraka. Mungu akuwezeshe, Mungu akutie nguvu, akupe roho mpya ili upende neno la Mungu kuliko dunia, akupatie roho ya unyenyekevu, akupatie roho ya kutulia, akupe roho ya upole, akupe roho ya msamaha. Mungu akuwezeshe, Mungu akushike mkono, Mungu akutetee, Mungu akupiganie, Mungu aonekane katika safari yako, Mungu awe upande wako, Mungu azihirike katika maisha yako na apanguze machozi yako, akutetee makubwa. In the mighty name of Jesus. Kweli neema za Bwana ifuatane na wewe, baraka za Bwana iwe juu yako. Usilie tena kama zamani. Mungu atende makubwa, Mungu atende maajabu, Mungu aonekane na kutakia baraka, baraka ya kweli, baraka ifuatane na wewe katika ndoa yako, katika moyo wako, katika biashara yako, katika nyumba yako. Baraka za Bwana na amani za Bwana ipitayo ufahamu za wanadamu ifuatane na wewe, na kutakia amani, na kutakia amani katika akili yako, amani katika moyo wako, amani katika ndoa yako. Neema za Bwana ifuatane na wewe. Mungu akuinue, Mungu akuinue, Mungu akuinue, Mungu akuinue katika maisha yako. Mungu akuinue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akuonekanie, upendo wa Bwana uonekane juu ya maisha yako, katika ndoa yako, katika watoto yako, katika kazi yako. Mungu atende maajabu in the name of Jesus Christ of Nazareth. Na Mungu akutenge awatenge waovu wote maishani mwako, wote wenye kukutakia mabaya washindwe, waanguke kwa jina la Yesu Kristo. Maadui zako waanguke, wachawi waanguke, wote wenye kupanga mabaya katika giza juu ya maisha yako washindwe na waanguke kwa mitego waliotega kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ushindi ni wako, baraka ni yako, uwezo wa Bwana uwe juu ya maisha yako in the name of Jesus Christ of Nazareth. Hautalia tena, sababu upendo wa Bwana ni juu ya maisha yako. Hautalia tena. Nasema Mungu abariki mikono yako, Mungu abariki mawazo na mipango ya akili yako, Mungu aiwezeshe, Mungu akutetee, akujibu sawa na hitaji yako, sababu Mungu ni mwema. Mungu akutetee. Baba, namwombea ndugu yangu huyu, umjibu Bwana, umuonekanie Bwana, umuonekanie Mungu wangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wende na amani ya Bwana, wende na baraka za Bwana, neema za Bwana zifuatane na wewe, baraka za Bwana ifuatane na wewe mahali pote utakuwa, uone ushindi, uone baraka, uone kuweza, uone furaha, maadui wote waende mbali na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba na kuamini, na mimi na wewe tunasema amen, amen na amen. Basi kwa mimi kumalizia, rafiki yangu, niko na kitu moja nataka kuomba unisaidie tu kitu moja, share video na zaidi. Tuonane tena siku ya posho na saa 6 ya hapa Houston, Texas. Basi Mungu awabariki nyote kwa jina la Yesu. Bye.